Wa talent raiser, mimi namuitaga hivyo. Barnaba, inakuwaje mzee wangu?
Fresh sana, vipi?
Chini yaje.
Great kabisa.
Hongera sana, unaendelea kuongeza talent za kwenye game ya Bongo Flava, but I like that una support washikaji watoto wa kike tu. Why is that?
No, everybody, mimi na support kila mtu, lakini bahati mbaya girls wananifuata wengi. And the girls that flower, huwezi kuacha kwa support always.
Kubwa sana. That last time niliona umemsupport mtu kama Lulu Diva. That was my last time. Na sasa hivi Lulu Diva ni diva kweli kwenye game ya Bongo Flava.
Mobetto.
So unadhani ni kwa nini watu wamekuwa wakikuface sana wewe?
I'm a gifted, so lazima pia nirudishe. Wewe sijua Mungu akikupa kipawa lazima ushare na watu. So naamini kwa giving back. So hapo nina giving back. Sometimes it's tozi. Lakini kuna watu wananilipa kwa uandishi, kuna watu wananilipa kama biashara, lakini pia kuna kusupport. Kuna watu wanalipwa pia naweza kukubali kusupport vitu kama hivi, lakini na support kwa sababu naelewa ninavyoacha hapo, ninaacha alama, naacha legacy. Yes. Na unaona wasanii wengi ambao nimewasupport kina Shilole, Ludiva, Nandy, Ruby, wote wamefanikiwa. Girls wote ambao nimeparticipate wamekuwa kina Hamisa, and I'm glad.
Huyu anaitwa Chuga Princess na official.
Professionally.
Huyu pia umekutana naye wapi?
Huyo ni Taji Lundi ndo amemleta kwangu na ndo anamsimamia haya. Yeah.
Unaonaje mziki wake?
Ni mzuri ukiona mpaka nimekubali kushiriki, sio tu kwa sababu nafuata ni support. Watu wananifuata ni waheshima sana. Mimi na Taji Lundi tunaheshimiana sana. So Taji akiniomba ni support kazi yake, namwambia kaka, naheshimu hiyo kitu, lakini pia do you know my brand, eh? So make sure unanipa kitu ambacho kitu cha wala kunipunguzia. Kwa mpaka wewe nimeshiriki pia, nimekagua, nimethaminisha, ni mtu ambaye ni msanii mzuri ambaye anahitaji potential na incomes na kupewa daraja la kuvuka, pewe uwanja. So naamini after 2 years tutazungumza mambo mengine. Na nitafurahi kwa sababu nitakuwa ni wa kwanza kusupport.
Nimeona tulikuwa tunakutana sana Basata. Unaniambia unahakikisha lebo inakaa poa na nini na nini. Imeishia wapi?
Mambo mazuri. Mambo mazuri kama uliona nimerelease wasanii, nimeshachukua vibali. Nilipewa mwaka jana mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Juliana Shonza na nyaraka zote. So mwezi wa pili tarehe 28 tunaanza ku release track za lebo yetu ya Itebo. Tumesha release Gwanda tayari, nyimbo ya kwanza. Tu release December. So the more details is that coming. Tuna mambo mazuri. Nina album ya pia Barnaba. Tuna kazi Itebo, kuna short documentaries za watu zinakuja. Nina more things na vitu vingi sana.
Nadhani wewe ulikuwa ni msanii ambaye unaishika ile rekodi ya kwamba ndo msanii mwenye album yenye ngoma nyingi 25. Nadhani, lakini rekodi hiyo imekuja kuvunjwa na Counrty Boy ambaye yeye kaweka ngoma 30. Okay, ili tuendelee kumuonyesha Counrty Boy kwamba sisi tumeanza game before him. Kuna nini kingine kinakuja?
No, pia siwezi kumzungumzia Counrty Boy, ni mdogo wangu. So always kaka ni kaka, ni mdogo wangu. Lakini nimpongeze. Wasanii wengi hawajaweza kufanya kitu alichofanya Counrty Boy. Even so Barnaba, hao ni watu hawezi kufanya hivyo vitu, wanaogopa. Kwa hiyo najua ugumu Counrty Boy, nampongeza sana kwa sababu najua hard time ambazo amepata. Na ningependa watu waheshimu hicho kitu. Kwa hiyo incomes ni kubwa. Mimi albamu yangu ilikuwa namba 2 East Africa, namba 1 kwa Vanessa kwenye mauzo, namba 2 ilikuwa ni mimi kwenye chart Boomplay na kama Audiomack, Shazam Trader na iTunes. Kwa hiyo sio kitu kibaya so far, niko vizuri. Kuna mambo mengi mwaka yanakuja. Yeah. Yes.
Nimeona pia ulikuwa una promote issue zako Instagram, nikasema nikutana naye kwa ukubwa zaidi anaweza kaniambia.
Nilikuwa nimeenda break kwenye mitandao 2 weeks kipindi mwaka umeingia. Nilikaa kimya kabisa kwenye mitandao, the whole platform kama Twitter, Facebook, Instagram. Nilienda break kwa sababu tunabadilisha uongozi, system wa management, lakini pia tulikuwa tunapanga kuhusu mkurugenzi wetu mpya na mtu wa PR iTable na kampuni, lakini pia nimetoa short documentary nikieleza maisha yangu from the beginning na mipango na plan ya 2020. So ukienda kwenye YouTube yangu, YouTube channel yangu, unaweza ukatazama hiyo documentary short, na season 2 iko kwenye iTable Sound. Kwa channel mbili mpya. You can see now utaenjoy kuona maisha yangu na maisha mapya, lifestyle ya Barnaba, maisha yangu vile naishi, naishi wapi na kaaje, inspiration kwa vijana wanaokuja utakuwa kama mimi. Yes, vitu kazi.
Najua una safari unatakiwa kupenya, so unatakiwa nikuache. Lakini kinacho trend sasa hivi natakiwa nikuulize ni kwamba ulikuwepo kwenye mahusiano, right? Yakavunjika. And they say sasa hivi uko kwenye mahusiano mapya. Na that time mahusiano yako yamevunjika, ilikuwa ni kipindi ambacho unatuongea mapenzi jeneza na nini, stress za mapenzi na vitu kama hiyo, unaelewa? Hiyo ni kitu ambayo anapitia sasa hivi Stamina, anapitia sana pia mabeste. Hopefully umekutana navyo hivi vitu. Una nini cha kusema kwenye hiki?
Gentlemen sometimes it should, wanasema gentlemen sometimes it should be silence. Kwa hayo ma gentlemen, waache kuongea ongea. Naona kama wanaongea ongea sana, Stamina anaongea sana, mabesta na waache. Nawafundisha, mimi nilishinda huo mtihani na nilimshinda mama watu wangu kwa kutokuzungumza. Siri moja nawaambia wasizungumze, kwa sababu kuzungumza hata wakikanusha kitu kwenye maongezi, kwenye mahojiano, ukizungumza tu tayari umetengeneza habari mpya, vichwa vya habari vinabadilika. Siri moja, gentleman akitoka kwenye mahusiano, awe ameumizwa hajaumizwa, awe amepata maumivu, unanyamaza. Afu siri ya maumivu unayahamisha kwenye maendeleo na kazi.
Bas, you can be a winner. Usizungumze, yani gentleman is not speaking too much. Waache kuzungumza, wanaongea ongea sana, sipendi. Inanikwaza. Watu wazima zangu, kaka zangu, niwashauri wanyamaze tu. Huwezi kushindana na mwanamke. Mwanamke ana influence kubwa sana. Mwanamke ana nguvu sana. Mwanamke analala akiwa na basketi, anaamka na Range Rover. Mwanaume ni usafi sana. So gentlemen sometimes you should be silent, you should keep silence. Nyamaza, wanyamaza na washauri. Yeah.
Stamina ameingia kwenye ngoma akatuwekea vitu ambavyo vilikuwa hatuvifahamu kwenye Asiwaza. Ulifanya hiyo pia kwenye Mapenzi Jeneza.
Mimi niliimba vitu ambavyo vipo huko. Sikuimba kwa kumdedicate mama wangu. Lakini kama ulichunguza, mimi siwezi kuzungumza mahusiano yangu hata mara moja. Tangu nimeachana na mama Steve. Na siwezi kumsema mama wangu kwa sababu kitendo cha kumsema mama wangu ni kumdhalilisha. Sasa hivi wako kwenye temper za hasira sana, sometimes machungu inajikuta unakuwa speechless. Lakini siri ya kushinda mtihani huo, mimi niliushinda huo na wakubwa zangu walionitangulia wanifundisha ni kukaa kimya. Mwanaume ashindana na mwanamke ever.
Kwa sana. Barnaba, chochote cha kumalizia kwenye 2020 kabla haujasafiri?
Mimi nawapenda watu, you guys. Stay tuned and everything's gonna be okay. Na mambo mengi. Mimi sio mzungumzaji sana. Let's tune it, let's tune it. Mambo mazuri yanakuja.
Niruhusu ukirudi tukae chini tuongee kwa ukubwa.
Anytime baba.
Bebe, tulikuwa tunataka kusemaje?
Amekuwa akifanya collab sana na Natasha bwana, kidogo tuvuke tena boda.
Tutalizungumzia. Natasha, tuna mambo mengi sana mimi na Natasha. Tutalizungumzia.
Poa, karibu sana studioni kwetu bwana.
Nitafika Philbert mchokonoko sana.